نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى. Nawahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika jambo hilo, kwa sababu wasia au kuhusiana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala huo ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Yaqulu Allah azza wa jalla: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wa qala alayhi salatu wassalam: ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Ndugu katika imani, kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla ya mtume kupewa utume, alikuwa anaishi katika jamii ambayo ina jahiliya. Jahiliya ni yote yale ambayo amekuja kuyapinga bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni jamii ambayo inadhulumiana baadhi yao kwa wengine. Mwenye nasabu nzuri ndiye mwenye nguvu, na yule asiyekuwa na nasabu nzuri na asiyekuwa na watu, huyo ni mwenye kudhulumiwa na wala hana wa kumtetea. Katika waliokuwa nayo watu wa jahiliya, ambao ni kubwa zaidi katika yote waliokuwa nayo, ni al-ishraku billahi azza wa jalla, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zote za ibada. Imma walimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, kwa maana hawakumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bali waliabudia vitu vingine, au walimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu Allah na kuviabudu vitu vingine. Na sehemu kubwa katika ushirikina wao ilikuwa ni katika upande wa dua, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wao wakimuomba Allah wakati wa shida na matatizo, lakini wanapokuwa na raha na wanapokuwa na furaha wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuviabudu vile ambavyo Allah amekataza visiabudiwe, na kwa kuvinyenyekea na kujikurubisha kwa vile ambavyo wamevifanya wao ni vishirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza alilowakataza watu wake lilikuwa ni kuwakataza ushirikina kwa aina zake zote, na hasa ushirikina katika dua, kwa sababu wao washirikina walikuwa wamezama zaidi katika upande huo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza watu wake baada ya kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni kuwakataza kutokana na ushirikina, waache kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wamuelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zao zote, katika ibada zao zote wanazozifanya. Wasifanye ibada ila waifanye ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasichinje, wasiweke nadhiri, wasitake msaada Wasitake uokovu kutokana na shida na mabalaa, wasitake kupewa hifadhi kutokana na vile vinavyowapa hofu, isipokuwa watake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiweka nadhiri waweke nadhiri zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitaka uokovu watake uokovu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitaka hifadhi watake hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitaka kuomba shida zao na haja zao wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na wasiombe kitu chingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla yaqul ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Anasema Allah ndani ya Qur'an akielekeza ni nani anayetakiwa kuombwa na kukimbiliwa wakati wa haja na shida na matatizo. Anawaambia waja wake kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah, muombeni Mola wenu tadarruan, katika hali ya unyenyekevu na kutaraji kutoka kwake kwamba atajibu maombi yenu, wa khufyah, na muombeni Mola wenu katika hali ya siri. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye kuvuka mipaka katika dua zao. Waqala Allah azza wa jalla fabtaghu 'inda Allahi ar-rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala riziki zenu, takeni riziki zenu kutoka kwa Allah, muombeni riziki zenu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah ndiyo anaweza kuwaruzuku nyinyi, ndiye anayeweza kuwapa riziki, na hilo liko mkononi mwake, na hilo liko katika uwezo wake, na hiyo ni katika ambayo amejiwajibishia Allah juu ya waja wake, kwamba hakuna yoyote katika waja wake isipokuwa riziki yake ipo, Allah ashamkadiria apate riziki yake. Kwa hiyo nyinyi mnapotaka riziki muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, fabtaghu inda Allahi rizqa, takeni riziki zenu, ombeni riziki zenu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa'buduhu, na muabuduni yeye Allah, wa'buduhu, na muabuduni Allah, biddu'a lahu, kwa kumuomba yeye shida zenu na haja zenu na riziki zenu. Ilaihi washkuru lah, na mshukuru kwa vile ambavyo amewaneemesha. Ilaihi turjaun, kwake yeye Allah ndiyo mtarejeshwa na mtalipwa kwa yale mliyokuwa mkiyafanya hapa duniani. Waqala Allahu azza wa jalla, na amesema Allah akimwambia mtume wake, qul, sema ya Muhammad, innama ad'u rabbi, hakika mimi ninamuomba Mola wangu nikiwa na shida zangu, nikiwa na haja zangu, sina ninayemwelekea katika dua zangu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innama ad'u rabbi, sema ya Muhammad, hakika mimi ninamuomba Mola wangu, wala ushiriku bihi ahada, na simshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote katika dua. Namuomba yeye peke yake, simuombi mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, simuombi mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, bali innama ad'u rabbi, hakika mimi ninamuomba Mola wangu, wala ushiriku bihi ahada. Wa qala azza wa jalla, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya wale wanaoniomba katika dua zao. Kwa hiyo aya hizi na aya nyingine nyingi zimekuja kuonesha kwamba anayetakiwa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na si kitu chingine, si masanamu wala si authan, si mawali wala si mashekhe wala si mitume wala si malaika, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala wahda, yeye peke yake ndiyo ana haki ya kuombwa, kwa sababu yeye amekamilisha aina zote za kuwa yeye anastahiki kuwa ndiye mwenye kuombwa na kuwa yeye ndiye mwenye kuabudiwa, na vingine vinavyoombwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hivyo vina udhaifu mkubwa na vina mapungufu makubwa, mapungufu ambayo yanaonesha kuwa vitu hivyo havistahiki kuombwa.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waja wake wamuombe yeye katika haja zao na shida zao, kuonesha kwanza kwamba dua ni ibada na haitakiwi kuelekezwa kwa yoyote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika aya nyingine Allah tabaraka wa ta'ala amekataza asiombwe isipokuwa yeye peke yake, wasiombwe vitu vingine. Qala Allahu azza wa jalla, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tad'u min dunillah, wala usiombe kinyume na Allah, usiombe ewe Muhammad asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfa'uk, vile ambavyo havimiliki manfaa, haviwezi kukunufaisha wewe na kitu chochote, wala yadhurruk, wala haviwezi kukudhuru. Kwa nini haviwezi kukunufaisha wala kukudhuru? Kwa sababu wenyewe havimiliki manfaa wala havimiliki madhara, havimiliki kumnufaisha mtu wala havimiliki kumdhuru mtu. Fa in fa'alta, na ukiwa utafanya wewe Muhammad ukamuomba asiyekuwa Allah katika vile ambavyo haviwezi kukunufaisha wala haviwezi kukudhuru, idhan fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi wewe utakuwa ni katika washirikina. Huyu ni Rasul alayhi salatu wassalam, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukimuomba asiyekuwa Allah wewe utakuwa ni katika washirikina. Fa kaifa biman dunahu, vipi yule ambaye si Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo aya hii Allah anakataza asiombwe yoyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayeomba kinyume na Allah huyo atakuwa ni katika washirikina. Kwa sababu hivyo, kwa sababu dua ni ibada, na ameiomba kwa asiyekuwa Allah, na ibada ikielekezwa kwa asiyekuwa Allah hiyo inakuwa ni shirki. Lakini pia kile anachokiomba hakimiliki kwake yeye manfaa wala hakimiliki madhara. Ndio maana mbele ya aya hii Allah akasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Kwa hakika wa in yamsaska Allahu bidhurrin, ikiwa atakutakia wewe Allah madhara, ikiwa Allah atakupa madhara wewe ya kuumwa, madhara katika afya yako, madhara katika mali yako, madhara katika familia yako, fala kashifa lahu illa hu, hakuna wa kuiondosha madhara hayo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umiliki wa jambo hilo upo katika mikono yake Allah tabaraka wa ta'ala. Wa in yuridka bikhairin, na Allah akikutakia khairi wewe, fala radda li fadlihi, hakuna wa kuzuia fadhila zake, hakuna wa kuzirudisha fadhila zake kwako, kwa sababu jambo la kukunufaisha wewe na kukupa kheri hilo lipo katika miliki yake, na kuto kukupa kheri akakupa madhara hilo pia lipo katika miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kulifanya hilo, hakuna anayeweza kukuondoshea madhara yaliyokupata zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna anayeweza kukupa manfaa katika hii dunia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hilo lipo katika miliki yake na lipo katika mikono yake. Akaendelea kusema katika aya nyingine, anasema Allah tabaraka wa taala akibainisha hali za wale wanaomuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, udhaifu wa hali zao na matarajio yao yaliyokuwa ya mbali katika kile wanachokitarajia kutoka kwa hao wanaowaomba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lahu da'watul haqq, yeye Allah ndiye anayeombwa kwa haki na yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki. Walladhina yad'una min dunihi, na vile ambavyo wala wao wanaviomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, la yastajibuna lahum bishay'in, haviwajibu wao kwa kitu chochote katika vile wanavyowaomba. Illa kabasiti kaffaihi, isipokuwa ni kama mfano wa mtu ambaye amenyoosha mkono wake. Illa kabasiti kaffaihi ila alma, ni kama mfano wa mtu ambaye amenyoosha mkono wake katika maji, liyablugha fahu, ili maji hayo yafike katika kinywa chake. Wama huwa bibalighi, na si yenye kufika maji hayo.
Mfano wa mtu ambaye ameacha kumuomba Allah akaomba kitu kingine, akaomba mashaitani, akaomba malaika, akaomba mitume, akaomba mawalii, akaomba mashekhe, au akaomba masanamu, au akaomba chochote atakachokiomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa mtu huyu katika matarajio yake ni kama mfano wa mtu ambaye amenyoosha mkono wake kwenye maji akitaraji maji hayo yatafika katika kinywa chake, wama huwa bibalighi, na si yenye kufika maji hayo, hayafiki. Wama duau lkafirina illa fi dhalal, na hazikuwa dua za makafiri na ibada za makafiri isipokuwa ni upotevu. Hazikuwa dua zao na ibada zao isipokuwa ni upotevu uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jarimatun adhimatun inda Allah, ni kosa kubwa na ni jinai kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua zote na ibada zote anatakiwa aelekezewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, واشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ndugu katika imani, haifai kwa Muislamu kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawasawa aliyemuomba ni malaika au ni mtume au ni katika waja wema, mawalii, mashekhe na wengine wote hawa haifai kuwaomba, bali inatakiwa dua zote na maombi yote aelekezewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kuelekeza ibada hizo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni shirki. Kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huo ni ushirikina. Katika sababu ambazo haifai kumuomba asiyekuwa Allah, sababu ya kwanza ni kwamba jambo hilo ni ushirikina. Sababu ya pili ni kwamba hivyo vinavyoombwa kinyume na Allah vyenyewe ni vidhaifu, vinahitaji vile vile kuombewa, haviwezi kumnufaisha yule anayemuomba wala haviwezi kumdhuru yule ambaye anamuomba. Na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja ndani ya Qur'an kuonesha udhaifu wa vile vinavyoabudiwa kinyume na Allah, udhaifu wa vile ambavyo vinaombwa kinyume na Allah, na hiyo ni dalili ya kuwa vitu hivyo haifai kuombwa wala kuabudiwa, kwa sababu havijakamilisha wala havijafikia kule kuabudiwa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetakiwa kuabudiwa, li'annahu huwa al-aliyu al-kabir, kwa sababu yeye Allah ni al-aliyu al-kabir. Qala Allah azza wa jalla, wattakhadhu min dunihi aliha, na hawa washirikina wamejifanyia kinyume na Allah miungu ambayo wanaiabudu, na katika ibada zao kwa hiyo miungu yao ni kuiomba, wanaiomba miungu yao, wanaielekezea shida zao. La yakhluquna shay'a, miungu hii haijaumba chochote. Wa hum yukhlaqun, bali miungu hiyo ndiyo imeumbwa. Wamejifanyia miungu kinyume na Allah, miungu ambayo la yakhluquna shay'a, haiwezi kuumba kitu chochote. Wa hum yukhlaqun, bali hiyo miungu ndiyo imeumbwa, na bali mingine wameitengeza kwa mikono yao kama masanamu na mfano wake. Wala yamlikuna lianfusihim, wala hiyo miungu wanayoiabudu, hivyo wanavyoviabudu, iwe ni malaika, iwe ni mitume, iwe ni mawalii, iwe ni as-salihun, vyenyewe havimiliki madhara katika nafsi zao, havimiliki kumdhuru mtu kwa kitu chochote, wala naf'a, wala havimiliki manfaa kwa yoyote yule ambaye wanamwabudu. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, na wala hawamiliki katika mikono yao vifo vya watu havipo katika mikono yao, vipo katika mikono wa Allah tabaraka wa taala. Wala hawamiliki uhai wa watu, wala hawamiliki kufufuliwa, hawana wanachomiliki. Kwa hiyo hawa la shaka hawastahiki kuabudiwa kwa sababu udhaifu wao ni mkubwa.
Kadhalika katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, waambie hao, waiteni au waombeni wale ambao mumewadai kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao mmewafanya ni waabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hiyo miungu yenu mnayoiabudu kinyume na Allah haimiliki, la yamlikuna, haimiliki miungu yenu hata uzito wa mdudu chungu, haimiliki hata mfano wa uzito wa mdudu chungu, si mbinguni wala ardhini. Wama lahum fihima min shirkin, wala wao hawana ushirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba mbingu na ardhi, hawamiliki chochote katika mbingu na ardhi, hata mfano wa mdudu chungu, bali hawajashirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala, au hawamiliki hata kushirikiana na Allah katika kuumba mbingu na ardhi. Wama lahum minhum min dhahir, wala wao hawakuwa ni wasaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba mbingu na ardhi, bali wao ni viumbe tu, ni watu wapo au ni vitu vipo, watu wameamua kujifanyia kuwa hao ndio miungu wao wa kuabudu, lakini fil haqiqa ni madhaifu na hawatakiwi kuabudiwa. Lakini pia wale wanaoomba kinyume na Allah siku ya Kiyama, wale wanaoombwa watawakataa wanaowaomba na watakuwa ni maadui baina yao. Yaqulu Allahu azza wa jalla, waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, waman adallu mimman yad'u min duni Allah, na hakuna aliyepotea zaidi, hakuna mpotevu zaidi kama yule ambaye yad'u min dunillah, anaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba malaika, anamuomba mtume, anamuomba walii na shekhe na wengine. Huyu amepotea zaidi kuliko watu wote katika hii dunia. Anamuomba kinyume na Allah, man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, anamuomba yule ambaye hawezi kumjibu maombi yake mpaka kitasimama kiyama, hawezi kumjibu maombi yake. Wahum an duaihim ghafilun, lakini hawa wanaombwa wameghafilika kutokana na dua za hawa wanaoomba, hawajui kama wanaombwa, wameghafilika, hawajui wala hawawezi kuwasaidia katika maombi yao. Lakini si hivyo tu, wa idha hushira an-nas, na siku watakaofufuliwa watu siku ya kiyama, kanu lahum a'da, hawa wanaoombwa watakuwa ni maadui wa wale wanaowaomba. Kwa nini? Kwa sababu watawakataa, watasema nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi, hamkuwa mkituomba sisi, tafuteni mlivyokuwa mkiviomba, tafuteni mlivyokuwa mkiviabudu duniani, lakini sio sisi. Kwa hiyo hapo uadui utasimama baina yao. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da, na watu watakapofufuliwa siku ya kiyama, hawa wenye kuombwa watakuwa ni maadui kwa wale wanaowaomba. Wakanu biibadatihim kafirin, na hawa wanaoombwa watakuwa ni wenye kukanusha ibada za wale wanaowaomba, kwamba nyinyi hamkuwa mkituomba sisi, hamkuwa mkituabudu sisi, tafuteni wale ambao mlikuwa mkiwaomba duniani, tafuteni wale ambao mlikuwa mnawaabudu duniani. Dua katika imani, dua ni katika ibada kubwa, na haifai kuelekeza kwa asiyekuwa Allah. Yoyote yule atakayeelekezewa, awe atakayekuwa sawa sawa ni malaika au ni mtume au ni walii au ni shekhe, haifai kumuomba kwenda katika kaburi lake ukamuomba shekhe au wali, au ukienda katika kaburi la mtume ukamuomba kuelekeza shida zako na haja zako kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika kaburi la wali au katika kaburi la shekhe fulani, au ukamuomba mtu ambaye hayupo, ukamuomba malaika, ukaomba majini. Hivi ni viumbe ambavyo ni ghaibiyat, havionekani kwa macho ya kawaida. Ukiviomba hivi, jambo hilo ni ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, na Allah ameahidi adhabu kali Kwa wale ambao watamuomba pamoja watamshirikisha Allah katika dua, wataomba vitu vingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu watakuwa wafahamu jambo hili kwamba ni jambo baya na ni jambo ovu, hata kama atalisema yoyote atakayekuwa akasema kwamba inafaa kuomba kwenye makaburi au kuomba mashekhe au kuomba mawalii au kumuomba Abdul Qadir Jailani, huyo analingania katika ushirikina ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 13 ameupiga vita katika mji wa Makka. Haifai kumsikiliza mtu huyo wala haifai kumtii mtu huyo, kwa sababu huyo ni katika mtu mwovu na mtu wa shari zaidi kwa watu, kwa sababu anawalingania katika yale ambayo yana hasara na wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam wa aqimus salat.
إن الحمد لله